Kaimu katibu wa hospitali hiyo Abubakar Hamisi akizungumza katika makabidhiano ya vifaa vya kuhifadhi taka hospitalini hapo vilivyotolewa na msaada wa ZSSF amesema wanaipa umuhimu afya ya wananchi kuzingatia kuwa taka nyingi zinazozalishwa katika hospitali hiyo ni hatarishi, huku akitoa wito kwa wadau wengine kufanya hivyo ili kuimarisha mazingira salama ya hospitali.
Mkubwa zaidi kulingana na ile effect yake na ufanisi wake na namna gani utapoweza kupunguza maambukizi katika jamii. Tutoe wito kwamba hospitali yetu ipo tayari kwa wakati wote kushirikiana na kupokea misaada kama hii ambayo itakuwa ni tija kwa jamii pamoja na wafanyakazi hospitali.
Afisa mwandamizi masoko na uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Khatibu Idi amesema mfuko huo unatekeleza jukumu lake la kujenga ustawi wa jamii ili kuwezesha kuwa na wachangiaji wenye afya bora.
Haliwezi kufanikiwa endapo tutakuwa tuna jamii ambayo itakuwa ni dhaifu. Jamii ikiwa dhaifu, itabidi itazalisha wale retirement wengi, ambapo sio lengo la mfuko kuwa na retirement wengi sana ambao hawajatumia ule umri wa kufanya kazi.
Muuguzi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja Bi Margaret Tayari ametoa wito kwa jamii kufuata mwongozo wa kuhifadhi taka hizo ili kuepusha kuchanganya taka hatarishi na za kawaida kwa usalama wa afya zao.
Tunatoa wito kwa jamii watusaidie katika swala la usafi, kwa sababu tunazalisha taka nyingi. Taka nyingine tunazalisha sisi wenyewe, lakini na nyingine zinazalishwa na watu wanaotuletea wagonjwa na wagonjwa wenyewe.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.